Karibu mtazamaji katika kipindi hiki cha Art and Lifestyle. Leo tutaangalia sehemu ya pili, jinsi ambavyo tunaweza kuongeza thamani matairi yaliyokwisha tumika. Tutatengeneza vitu mbalimbali, lakini nilikuahidi kutengeneza ndege aina ya penguin. Na karibu tujiunge pamoja na Big Wings kutoka Ununio jijini Dar es Salaam. Tunaenda sasa kutengeneza ndege mwenye mabawa. Mtazamaji, usituache, kaa nasi mwanzo mwisho. Hii ni Art and Lifestyle.
Hii ndio uniform, yani vitendea kazi vyetu ya. Kila mtu ana ya kwake anavaa, tunajiandaa na kazi maalum yani ya kutengeneza ndege. Kifaa cha kwanza tunacho kama hii hapa msumeno. Sasa kumtengeneza ile ndege tunaanza kumkata hivi.
Wakati anaendelea kukata, hii ni tairi ya pikipiki, lakini kwenye hii tairi ya pikipiki tunataka kutoa hapo kichwa. Tunaweza kutoa hapo kichwa cha huyo ndege ambaye anamkata hapo. Kwa hiyo hii ni tairi ya pikipiki, tunaweza kata kwa style fulani, tunatumia kisu. Kama unavyoona hapo ndo amemaliza kukata, kwa maana kwamba kukata ile tairi. Hii itatumika kuwa sehemu ya mbele ya ndege, kwa maana kwamba itakuwa ni sehemu ya mbele pale kifua, lakini hii itakuwa ni sehemu ya mgongo, lakini inatakiwa itoke pamoja na mkia. Kwa hiyo lazima uweze kukata mfumo ambao utatoka mkia hapa hapa, lakini pia itoke sehemu ya mgongo. Kwa hiyo labda nianze kukata namna hii. Kisu butu. Ndio butu kabisa.
Wakati anaendelea kukata huku
Na Noah,
na noa hapa.
Unaweza ukaona hicho ni kajiwe kamiliki kabisa.
Kajue kabisa nijue hapa kazi ipo. Wakati anaendelea na mimi huku natengeneza vitu vingine kama stand ya kukaa huyu ndege. Tunamaliza hivi. Na hivi hapa ndivyo vifaa ambavyo tunavyotumia hapa. Tunaanza na msumeno, tunakuja kwa kisu, usisahau tairi.
Usisahau mazingira kama haya kuumia kupo.
tunakuwa na tunajipa huduma ya kwanza wenyewe.
Unajipa huduma ya kwanza wenyewe hapo hapo.
Sasa hapa shughuli nyingine ni kuligeuza hili tairi. Uligeuza hili tairi nje ndani, ndani nje. Tunafanya hivi.
Kwa nini naligeuza ndani nje?
Tunaligeuza ndani nje ili kupitia shape yani ya mduara ioneke vizuri yani.
Na Afu huko ndani ndo hakujalika sana eh?
Hakujalika sana. Inakuwa hivi. Sasa inakuja hivi. Mwisho wake unafunga kwa
Baada ya kuuza, ili pia ni tairi, lakini hii ilikuwa ni sehemu ya katikati, kwa maana kwamba hapa sehemu ya katikati ina waya. Naliweka tu hapo juu, nalifunga vizuri.
Na screw, tunatumia screw ya gypsum kama hizi hapa.
Na kuna aina nyingi za screw, kuna ambazo ni ndefu, kuna ambazo ni fupi. Kwa hiyo tutakuwa tunatumia tofauti tofauti hapa kutokana na uhitaji wa eneo.
Mkia mtazamaji, si ndio?
Huo ni mkia,
Mtazamaji, huyu ndege sasa hapa tayari ameshaanza kuonekana kabisa. Huu ndio kifua chake, mgongo, hichi kifua afu huku huu mgongo, kifua chake hichi huku kinafungwa, huu mgongo na haya mabawa yake,
kifua, mgongo, miguu,
miguu yake, mkia wake uko huku. Hapa ambacho hatujamweka ni kichwa tu. Huyu kama kachinjwa vile.
kichwa na mabawa bado.
Huyu kama kachinjwa huyu. Mabawa pia tunakuja kumning'iniza.
Ya, tutaweka pia mabawa.
Hivi nani vinachoma eh? Hivi vya nani eh? Hivi vya vichuma vilivyoko kwenye haya matairi vinachoma mtazamaji.
Nyanyua. Hizi ni chuma, kwa hiyo ukishika kidogo vibaya kwa kweli itakuchoma.
Hapa nishachomwa mtazamaji, damu hiyo inatoka. Aisha.
Yaani tunaziita ni ajali kazini.
Huduma ya kwanza hapa natakiwa nipewe.
Pole mama.
Kwa hiyo mabawa yake yako wapi? Nimeona kichwa ukikitengeneza Jacob.
Ya, kichwa kipo kama unavyokiona, kina mfumo wa kichwa. Kwa hiyo ukija ukikiweka tu hapo lazima kikae mfumo wa kichwa vizuri chenyewe. Kwa hiyo utakiongezea mabawa yake taratibu. Wakati anafunga hapo, nitachukua tairi lingine kwa ajili ya bwawa.
Chukue mabawa. Ulijuaje Philemon kile kipande akatuna kikata kwamba hiki mpaka hiki kinaweza kikatosha mgongo wa ndege na mkia ukabenjuka vizuri?
Ni kuipima ile tairi kwanza. Unaliangalia tairi. Afu unaangalia kifua cha ndege jinsi kilivyo. Kifua muda mwingine kinakuwa kidogo, sio kipana kivile. Na mgongo ndio unatakiwa uwe mrefu. Kwa hiyo unaangalia, unakabilia. Usikate nusu kwa nusu. Maana ukikata nusu kwa nusu ina maana umebalance, haiwezi kutokea vizuri. Kwa inabidi ukate kidogo na kikubwa, kwa sababu kuna mkia. Wakati kifuani hakuna mkia. Ehe, ndio maana nilipima pale vizuri, nikaangalia, nikaona pale inaweza kutokea sana.
Hivi matairi gani yanasumbua sana kutengeneza hizi vifaa vyetu?
Matairi ambayo yanasumbua sana ni matairi ya tuseme kama ya daladala yale.
Ya kenta.
Ya kente yale. Yale matairi kuna changamoto moja tunaikuta nayo. Hapa sehemu yote hii hakuna kwa kuingiza kisu. Yanakuwa na waya tu. Kwa hiyo kuingiza kisu inakuwa inchu sana. Ndio maana mko mnaona ni napata tabu kukata. Kwa kuwa hapa kuna waya. Tena huku kwenyewe kunakuwaga zile waya. Kwa kuwa vifaa hatuna vya kufanyia kazi iwe rahisi rahisi, ndio maana tunatumia nguvu nyingi. Ila ofisi inakuwa. Tunapoenda kukua hivi, hapa tunapata. Ina maana kazi inakuwa dakika 5 tu, kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo tutakuwa hatutumii nguvu, tunatumia nguvu kidogo, basi kazi itakuwa inaenda vizuri. Aha.
Kazi ni nzuri Philemon, lakini matarajio yenu ni nini Big Wings? Mfike angani, mfike wapi? Yani nini matarajio ya kazi yenu?
Kwa mimi binafsi Kama mwanzishi wa hii Big Wings, nina matarajio makubwa sana. Natakiwa nisaidie vijana wenzangu. Kwa mimi hapa, yani sipendi vile kuwa mtumwa wa mtu. Kwa hiyo nikakaa chini na kipaji Mungu alichonipa, nikaona no, niendelee na kazi hii. Nataka hii Big Wings iwe ajira kubwa, yani kampuni kubwa, nipate vijana wengi, yani tusaidiane kwa vijana kwa vijana, kama vile yani kazi ya vijana. Kwa kuwa vijana wengi hapo mtaani anakaa kazi hawana, ila kwa kuwa Big Wings ipo ikienda vizuri sana, nataka ni wote waje tufanye kazi kama sisi vijana, tuajirane sisi peke yetu, tufanye ajira ya vijana tupu, sio kama tusubirie mzee atutafutie kazi. Hiyo yani kwa kibinafsi sipendi yani. Tujitume sisi wenyewe, tusitegemee mtu atusaidie kama jinsi hali yetu ilivyo. Sipendi kitu kama kile yani. Tujitume wenyewe kwa kutumia vitu ambavyo vinaweza kutupa. Vitu vimetupwa, sisi tuvokote vile vitu tuvifanye yani vivi vina kazi.
Mnasafisha mazingira.
Tunasafisha mazingira.
Safi kabisa. Na hili ni eneo la wazi, hamjawahi kusumbuliwa?
Aha. Hatujawahi kusumbuliwa kivile, ila bado tuna mgogoro mwingi kwa sababu hii eneo la serikali muda wote tunaweza kutolewa. Ila nategemea ni tupate sehemu nzuri, tupate sehemu nzuri, kazi yetu iendelee vizuri.
Hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambayo tunaweza tukasema ipo, kwa sababu pia hili ni eneo la barabara, na kwa barabara kama ukiangalia bondeni kidogo kwenye ile ndoo pale ndio sehemu ya beacon ya barabara, kwa maana kwamba kutoka katikati ya barabara mpaka pale, hili ni eneo ambalo huruhusiwi kujenga wala huruhusiwi kufanya kitu kingine chochote. Kwa sasa hii ni tatizo, na kwenye eneo kama hili huwezi kujenga nyumba ya kudumu, kwa sababu ukiweka tu tofali kesho yake lazima uje uondolewe na watu wa TANROADS waje kuambie kwamba huruhusiwi kuendelea kujenga. Kwa hiyo hii ni changamoto kwenye ile eneo, lakini pia hapa tuko eneo la mtu, naweza nikasema ni eneo la mtu mbele ya eneo la mtu, kwa maana kwamba sio rahisi uweze kujenga au uweze kuanzisha ofisi mbele ya eneo la mtu pasipo taarifa yake au pasipo ridhaa yake. Kwa hiyo saa yoyote, muda wowote akiamua kuweka, labda anasema anataka kujenga nyumba mbele ya eneo lake, kwa hiyo ili eneo ambalo uko mbele yake lazima uondoke uweze kwenda ili aweze kufanya shughuli yake yeye binafsi kama alivyoweka. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ya eneo ambalo tunalo, na wakati mwingine kwa mfano tunaweza tukasema tunahitaji labda umeme, maana vifaa lazima tutahitaji vifaa huko baadaye, maana kampuni itakuwa inakuwa. Kwa hiyo tutahitaji vifaa vyenye umeme. Kwa hiyo sasa huwezi kuweka umeme hapa tuseme kwamba tunaweka TANESCO tunaweka umeme, kwa sababu bado ni eneo la mtu, bado ni eneo la serikali ambalo ni tatizo kidogo ambalo linaweza likatuzuia. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ya eneo sana ambalo tunalipata, ambalo huwezi kufanya maendeleo makubwa au improvement kubwa kutokana na mazingira yaliyopo. Yeah.
Lakini Big Wings mimi nawaamini nyinyi mtapaa tu.
Ni kupaa ni lazima. Huwa tunajisemea kupaa ni lazima. Kupaa ni lazima na tunaweza, sio kwamba hatuwezi. Na hatuachi kumtegemea Mungu, maana yeye peke yake ndiye anaweza kutuwezesha kupaa. Naweza nikasema Mungu ndiye anaweza kutuwezesha kupaa, sio mambo marahisi marahisi. Wakati tunaendelea, hii hapa tunaweka mabwawa jamani. Sio ukajiuliza mbona wanaanza
Kufanya kimya kimya tu.
kufanya kimya kimya. Hili ni bwawa kama tunavyojiita Big Wings.
Semi.
Ya, hili tunaliweka bwawa la huyu ndege wetu,
Aweze kupaa.
ili akikaa muonekano ule aonekane ni ndege kweli.
Mtazamaji, na mimi nasaidia hapa. Hapa tukimuuza kinaeleweka jamani. Na mimi nimesaidia. Si ndio? Eti Jacob.
Ya, na wewe kwa kweli utapata ajira hapa.
Tukimuuza huyu na mimi nahesabika.
Utahesabika.
Nadhani ndege anaonekana saa hizi.
Kashaonekana huyu.
Ndege huyo hapo.
Yeye anaonekana kama ameloana huyu. Mimi nilikuwa nimemshika hivi ndio maana anaonekana
Ya, wewe ukimbana hivyo unamuonekana ameloa, lakini kumbe hajaloa.
ameloana. Okay.
Tumwachie anatanua.
Wow. Mtazamaji, kitu kimekamilika hapa kabisa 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 kabisa.
Ndege wetu tayari kupaa, Big Wings tayari kupaa. Hebu tukae hapa sasa tuondoke kwanza. Njoo kae hapa Philemon. Tupate picha pamoja na ndege wetu. Piga picha wetu Mansur, sound engineer wetu Shaban. Hebu fanyeni mambo tupige picha na huyu nani wetu huyu. Huyu anaitwa nani? Tupe jina basi.
Penguin.
Huyu ni Penguin.
Yeah.
Tumtafutie jina la kawaida tu lolote. Tumuite nani? Tumuite Mansuri tu kwa muda huu. Tumuite ndege Mansuri. Huyu ndege Mansuri tumempa jina hapa hapa mtazamaji, ndege wetu. Jamani, nimefurahi sana kwa sababu kweli kazi mmefanya na hamjafanyiwa na mtu mwingine. Naamini Big Wings mtaenda juu zaidi na mtapaa zaidi na mtafanya vitu vizuri sana sana. Kabla hatujaondoka, Philemon, mwambie mtazamaji kitu chochote kile, baki ndo tunaondoka ondoka.
Ya, mtazamaji, ndugu, marafiki na watu wote, mimi nawakaribisha kwenye kundi la Group Big Wings. Big Wings na matarajio mengi sana, kama nilivyosema awali kwamba tunataka tujiajiri sisi vijana, tusaidiane sisi wenyewe kwa wenyewe. Kikubwa ni kutumia vitu ambavyo haviwezi kutumiwa tena. Kama matairi yametupwa, sisi hadi tunaongeza thamani yake.
Tunaongeza thamani.
Haijaisha. Tunaanzia matairi ya baskeli, ya pikipiki na ya magari, aina yoyote na bajaji pia tunakusanya yote, tunafanyia kazi.
Nimeona na bajaji.
Vijana, hakuna muda wa kupoteza saa hizi. Njoeni tukae tufanye kazi, tupate kipato kutokana na kazi tunazofanya. Tusibake mtaani, tuje tufanye kazi tupate yani ajira sisi kwa wenyewe. Na wasihi sana, njoeni, njoeni. Mimi nipo Ununio kama mnavyoona pale Kilimo Kwanza, njoeni. Tairi lolote lije tulifanyie kazi. Ajira zipo, ni sisi tutumie akili zetu tu basi, tujiongeze.
Safi kabisa. Hongera sana Philemon.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana sana kwa sababu kazi uliofanya ni kubwa sana.
Aya, nashukuru.
Jacob, kidogo rudisha kofia hivi mtazamaji akuone vizuri vizuri kidogo kabisa.
Oh. Okay, na labda niseme kidogo. Unapo ajira zipo. Ajira zipo. Niseme tu kwa vijana wa Tanzania. Ajira zipo, sio kwamba hazipo. Na ajira sio lazima mtu ukasome alafu ukaseme kwamba baada ya kusoma nataka kuajiriwa kutokana na nilichokisoma. Labda niseme wazi. Kwa mfano mimi nimesoma Electronics and Telecommunication Engineering. Kwa hiyo nina degree. Kwa hiyo nimeacha degree yangu lakini najiongeza kwa kufanya kipato. Hii naweza nikasema kwamba ni part time work. Unajituma kwa ajili ya, unatenga muda wako vizuri, unafanya kitu zaidi ya ule muda ambao unaweza kutumia kufanya ile ajira kutokana na kile kipato cha elimu ambao umeisoma. Kwa hiyo hii ni sehemu ya ajira kwangu ya part time. Kwa hiyo kuna mambo mengine mengi ambayo nayafanya, lakini hii nikasema kwa sababu ya akili nilionayo, uwezo nilionayo, wacha tufanye kazi na ndugu yangu Philemon, tujiongeze kitu thamani kama alivyosema. Tumeongeza thamani ya matairi. Matairi alikuwa anachoma. Ukichoma matairi unaenda kuharibu ozone layer kutokana na ile carbon monoxide. Sasa au ukilitupa hapo inakuwa ni kama uchafu fulani. Lakini sasa hivi ukienda majumbani mwa watu unakutana na maua yenye matairi, kwa mtu hatupi tena ile tairi. Unakutana na vitu vingi, furniture na vitu kama hivyo ambavyo kutokana na yale matairi. Kwa hiyo nia yangu na ninachoweza kusema kwa vijana wenzangu kwamba tusilalie akili tulio nayo. Tutumie akili tulio nayo kutengeneza kitu cha thamani kutokana na kile ambacho unachosikia ndani kukifanya. Issue ya matairi niliwaza siku nyingi sana kutengeneza furniture zangu za ndani binafsi, hata kabla hatujaanza kampuni ya kutengeneza hapa kama kampuni. Kwa hiyo nilikuwa nimenuia sana kutengeneza furniture za matairi za kwangu binafsi ndani. Kwa hiyo kama nilivyotengeneza. Lakini nilipokutana na ndugu yangu Philemon tukawa tunatengeneza, ikawa ni kama sehemu ya ajira pia, sehemu ya kupata kipato kutokana na kile ambacho kiko ndani. Kwa hiyo unapokuwa na nia ya kufanya kitu, wewe fanya tu, lakini kesho na kesho kutwa utakutana na kile kitu kinajiongeza kutokana na kile ambacho unachokifanya. Kwa mfano, mwanzo tulikuwa tunatengeneza viti ni tofauti na furniture ambazo tunazo sasa hivi. Na zina kiwango. Kwa mfano yule aliyeanza kununua mwanzoni, akija akiziona zilizopo sasa hivi, anaendelea kutamani. Anasema, mbona hii mbona kama ni nzuri zaidi kuliko ile ambayo nilichukua. Kwa hiyo thamani inaendelea, inaongezeka na vitu kama hivyo. Changamoto zipo. Nimeongelea habari ya changamoto ambazo tunazo.
Pamoja na kuumia.
Especially kwenye eneo la vijana. Kwa mfano changamoto ya kipato, changamoto ya capital. Unapoanzisha kitu lazima uwe na capital. Kwa hiyo hizo mtaji, hiyo changamoto zipo, lakini usiache kufanya kitu kwa sababu ya kuona kwamba sasa sina mtaji. Lakini anza kufanya kitu alafu mtaji utakuja tu wenyewe. Ndugu yangu Philemon hapa nakumbuka mwanzo tulipoanza, tumeanza pamoja na mkopo kabisa. Tunapita kwa ndugu, tunapita kwa jamaa, wanatukopesha. Tunaenda kuchukua matairi, tunakuja tunalaza hapa, tunaanza kuyakatakata. Ukija ukiangalia ile hela uliweka mfukoni, ulienda kununulia vitu, alafu unakuja kukatakata chini. Saa nyingine unaweza usielewe sana, lakini baadaye kitu kinatoka kinakaa vizuri. Kwa hiyo ni wasitu vijana wenzangu kwamba pamoja na changamoto ya kipato ambacho kilichopo sasa hivi, pamoja na kwamba upatikanaji wa capital wa mtaji ni changamoto, lakini tusikusudie kufanya mambo makubwa ambayo uwezo kwa sasa hamna. Jitahidi kufanya hata kitu kidogo, kionekane kile kidogo, hicho ndio kicho kitakacho kufanya kuinua kile kipato, kukupeleka pale ambako unakotaka kwenda. Hata kama una mpango kuja kufanya vitu vingine tofauti na ambavyo ulivyo. Sasa mazingira ulionayo, kuna vitu ambavyo viko vinapatikana. Kwa mfano, mazingira Dar es Salaam, upatikanaji wa matairi ni mkubwa sana. Mazingira Dar es Salaam tofauti na mikoani, maana magari yapo, pikipiki zipo, baiskeli. Tuseme sasa hivi kwa Dar es Salaam baiskeli kupatikana, matairi ya baiskeli kidogo ni changamoto kwa sababu hamna baiskeli nyingi, lakini mikoani baiskeli zipo. Lakini ndani ya Dar es Salaam upatikanaji wa matairi ni mwingi. Sasa ile unaitumia kama nafasi, fursa kwa ajili ya kutengeneza, kufanya kitu. Na isiwe tu matairi, labda niseme isiwe tu matairi. Kuna vitu vingine vingi ambavyo tunaweza tukakutana navyo, mazingira tofauti. Kwa angalia kile kitu ambacho ni unuseful, kitumie, kibadilishe, kije kwenye mfumo wa kwamba kiwe useful things. Kilikuwa useless lakini kitumie kiwe useful ili uweze kutengeneza thamani. Usikae tu bure nyumbani, uamke unakaa na simu yako, sijui WhatsApp, sijui Facebook, sijui Instagram, alafu mpaka jioni huna kitu unachokifanya. Hiyo ni tatizo kwa kweli. Katafute kitu ambacho unanuia kukifanya kutokana na mazingira uliopo, utengeneze kitu kionekane. Kama huyu ni tairi, matairi mawili tu hapa tumeyatengeneza. Tumekata tairi moja, tumemtengeneza penguini, ameonekana. Hapa tukimpiga rangi amekaa vizuri, tunamuuza 35,000. Huyu hapa tu ukimpiga rangi ametoka vizuri 35,000, wakati gharama uliotumia haizidi hata shilingi 5,000 10,000. Kwa hiyo unamuuza, unapata faida yako moja nzuri tu ambayo inaweza kaa ni faida kwako, kipato na kujiendeleza kimaisha.
Philemon na Jacob, kama watazamaji vijana hawajaelewa, basi hao hawataelewa tena. Maanake mmewaelewesha kwa maneno, mmewaelewesha kwa vitendo, mmewaelewesha kwa fikra. Hivyo vitu vyote wakishindwa kuelewa, si basi tena.
Kabisa.
Hakuna kitu kinachoshindikana mtazamaji. Jacob, Philemon wameweza kukwambia. Walianza kidogo sana, kamtaji kadogo sana, lakini sasa hivi wanafanya vitu vikubwa sana. Wanapata oda mbalimbali kutoka mahotelini, nyumbani kwa watu na mtu mmoja mmoja. Hata we mtazamaji, karibu waunge mkono hapa. Namba zao za simu umeziona hapo, basi wewe ni kiasi cha kuwapigia tu na kuambia kile unachokitaka. Nimefarijika sana na kwa kweli hakuna kinachoshindikana. Niwashukuru sana sana kabisa. Natumaini tutaonana tena wakati mwingine tukija kutembelea kwenye vitu vingine ambapo tutakuwa tumeenda mbali zaidi, manake mabawa tunapaa tunaenda mbali zaidi.
Karibu sana.
Kabisa.
Mtazamaji ITV, nikushukuru sana sana kwa sababu kutuacha, umekaa na sisi mwanzo mwisho. Lakini kazi yetu kubwa leo ilikuwa ni matairi. Mtazamaji, ngoja tuondoke tupige picha kwenye tairi. Mtazamaji, tunataka kupiga picha kwenye tairi kidogo, tunataka kupiga picha kwenye tairi. Kwa hapo tushikilie tairi letu. Hii ndio imetutoa hii, si ndio?
Kabisa kabisa. Hii hapa.
Shikilie hivi. Kwa nashika kule, mimi nashika hapa. Tunaweza kuonekana huku sura zetu moja moja. Tunaonekana. Oh, tunaonekana. Tupige picha, tunaanza picha moja moja. Nani anaanza picha? Tuanze huyu huku mrefu mrefu, picha moja moja, sharp. Huyu ni Jacob. Alafu huyu ni nani? Philemon. Na mimi ni Neema. Wow. Bye bye. Nikutakia utazamaji mwema ITV wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa Superbrand. Kwaheri kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.